Tuwe sasa.
Wanasema wao walifika fainali ili uwazibe mdomo, leta ndoo.
Dakika ngapi? Ya 7.
Sio wao, ukisema wao
Leta ndoo.
Ikifika 8 ni geta hadi.
unakosea. We kwani wa mwaka gani? Simba mwaka 93 tumecheza fainali, tumecheza. Rais wao alizungumza kabla wao kufika, lakini rais wa shirikisho la soka Wallace Karia alisema, umeona. Kwa hiyo kila mtu anajua na nyinyi mnajua. Sasa mkisema na sisi tufike fainali, tufike, hakuna jambo kubwa akafanya Ngogwe tukashindwa kufanya sisi.
Ngogwe ni kina nani mtaalamu?
Sisi ndo hao Yanga utopolo.
Ah,
Yani tunapoanza sisi kufanya ndo yeye atafata. Hata hamasa zetu unazoona walikuwa wanasema hawapiti vichochoroni, sasa hivi wanapita bwana.
Kile kitambo chake kile.
Hawa nani usie tumeanza bonanza ya mipira ya mashabiki na wao wamefuata. Kwa hiyo ina maana hakuna kitu kisichoanza na Simba wao wakashindwa kufanya.
Kaka demu kwa pale anaosha matako yake. Kamia yeye.
Kijiko watapata wapi? Sukari, majani ya chai, ndio maana anaenda kula mahindi. Si walikuwa wanasema mwaka robo, mwaka robo, kumbe maisha yao kama ngedere. Ngedere chai anaitaka na inampendeza, lakini kuipata ndo mtihani, kashindwa kama ngedere alivyoshindwa. Kwa hiyo ina maana ile mwaka robo, mwaka robo wameishia mwaka kunzi. Kwa hiyo Simba sisi ndani ya misimu 6 mfululizo tunasema mwaka robo ni halali yetu. Tuko robo sasa, tunaenda kuidhinisha kulileta kumletea Mama Samia Suluhu hapa kombe lake la shirikisho. Alafu baadaye mwakani tunaenda kuichukua klabu.
Jumamosi na Dodoma hapo, matarajio ni yapi?
Hawajanyimba, hawajajivunja. Wana Simba hawataki hilo swala.
Wamekimbia,
Wamo tarehe hiyo hiyo au wamebadilisha?
wana majeruhi, wamepata ajali.
Hawajaumia bwana, si wamesema hawajaumia bwana. Sisi tunataka, ujue hatutaki. Sisi tunatakiwa tumuumize huyo, tukammalizie kule nani mtani wangu Juma Ramadhani Mgunda, nikimmalizia Ruangwa na kuja hapa tena namsubiria lambalamba. Hii Simba ya moto sasa hivi. Yule anayosema anakaa juu sasa hivi ndo anakwenda sasa kwenye pingili mbovu. Muda mrefu kwenye mechi zaidi ya 3 mfululizo mfululizo ataanza kupotea.
Wanasema mnacheza mechi zao. Wanasema mnacheza mechi zao.
Na wao wacheze mechi zetu. Au wao hawawezi. Sisi tunacheza mechi zao na wao wacheze zetu. Sasa tunakosea wapi? Si hata Muhindi kasema taru kaitoke tokubijano. Mtu akichukua yako na we chukua yake. Sasa wao wanashindwaje na wao kucheza mechi zetu?
Hebu rudia kidogo hapo kwamba
Muhindi kasema taruka itoke tokubijano. Mtu akichukua yako na we chukua yake.
ikiwa na maana kwa nathibitisha kwamba mmechukua yao, mmecheza mechi zao na wacheze zenu.
Kama sisi ndo na wewe wao wacheze zetu. Ndo tunasema Muhindi anakalika kabisa, anakwambia taruka itoke tokubijano.
Kwa hiyo nyinyi mnacheza mechi zao tu sasa hivi.
Mtu akichukua chako na we iba chake.
MZARAMO, leo umemchangia Lameck Chasambi. Nao Young Africans jana walitangaza kumchangia Lameck Chasambi. Imekuwaje?
Sasa walikuwa wapi? Maana tumesubiria wamchangie na msemaji wetu alisema atapokea. Lakini kwenye kupokea tena hamna. Walitayarisha keki. Ile keki tena hata sijui kala nani. Nikawaona msemaji wao Alikamwe anakimbia. Alafu nyinyi hamsemi, unajua waandishi. Tunakutegemeeni kuwa wa kweli. Jana nimeona wakati Engineer Hersi, rais wa Yanga, anakwenda hivi, basi nikaiona kamera moja inapelekwa ikapigwa teke pep, na mkono pep, ikabutuliwa. Baadaye nikaangalia Arafat Ali, nikamuona na yeye anakwenda, wale waandishi wakafukuzwa. Kwa hiyo kumbe wakishinda ndo mnahojiana nao, wakifungwa kuhojiana hakuna. Ndo maana wanapiga watu.
Hata nyie mnakimbiaga.
Wapi umetuona tunakimbia? Ushamuona mzee wa mipasi milioni Kisugu Ali Mikoi MZARAMO wa Simba anakimbia? Sie unadhania sie kama ngariba. Unajua ukiwa na kikosi kizuri basi huwezi kufanya hiyo. Ndio maana watu wanawaambia watoto wao kila siku ukiliona daftari zito basi utabeba mfuko wa simenti. Ndo wao.
Tukutane Jumamosi.